DSE Enterprise Acceleration Program ambayo ni programu ya kimkakati kwa ajili ya kuwezesha kampuni zaidi kuweza kupata mitaji ambayo inapatikana katika masoko ya fedha pamoja na mitaji ili kuendelea kukuza na kupanua shughuli zao. Kwa hiyo hii ni programu ambayo tumeizindua leo na itakuwa ni programu ya miezi 12. Sehemu ya kwanza ya programu itakuwa ni kwamba hawa ambao ni washiriki wa hii program watakuwa wanakuja hapa katika soko, tutakuwa tukiwafundisha kuhusiana na maeneo mbalimbali ya kuendesha biashara zao, maeneo ya mikakati ya biashara, maeneo ya upatikanaji wa fedha, maeneo ya kuwapata wateja kwa ajili ya bidhaa wanazozitengeneza na huduma wanazozitoa, lakini vile vile maeneo ya utawala bora katika kuendesha biashara. Vile vile tutaangalia maeneo ya kushughulikia zile athari hasi, yani risk management, ambao katika yote haya waga ni maeneo ya kimsingi sana kwa ajili ya biashara ili kuweza kukua na kupanuka na kuongezeka ili ziweze kutengeneza ajira zaidi kwa watu wetu, lakini vile vile kulipa mapato zaidi serikalini ili kusudi serikali vile vile iweze kuendesha shughuli zake.
Kwa hivyo programu ambayo tunaifundisha, na mimi ni mmojawapo wa wakufunzi, ni hiyo programu ya kuweza kujenga uwezo kuanzia namna ya kusimamia rasilimali watu, kuanzia namna ya kusimamia uongozi, namna ya kuenda na mambo yanayohusika na sheria pamoja na mambo ya kodi na vitu vingine. Kwa upande wangu sana mimi nashughulika na programu ya uongozi na uongozi wa rasilimali watu. Programu ya mafunzo ambayo tunafanya, kuna changamoto ambazo zinajulikana sana hasa wakati unakuta biashara hizi za kati na ndogo zinaendeshwa. Changamoto kubwa ambayo iliyopo ni ile kwamba kunakuwa na mitaji ambayo ni hafifu, au ukikuta kwamba biashara ina mtaji ambao ni mzuri, unakuta pia kwamba wale wajasiriamali huenda wanapita katika changamoto ya namna gani ya kuweza kuunda ile biashara yao. Na ninapozungumzia kuunda, nazungumzia muundo ambao utaifanya biashara iweze ikakua na ikaendelea mbele. Na muundo unaanzia tangu pale ambako tunakuongea kama mfanyabiashara, ni namna gani anaweza akatengeneza muundo ambao ile biashara inaweza ikajiendesha, ikaendeshwa kitaaluma na ikakua.
Kama ulivyosema, kampuni mbalimbali zina mahitaji mbalimbali. Kuna maeneo ambayo wana strength, kuna maeneo ambayo wana weaknesses. Na kuendesha biashara inagusa maeneo mengi sana. Unaweza kuwa mzuri kwa mfano kwenye upande wa mifumo, lakini usiwe mzuri sana kwenye upande wa kumanage rasilimali watu. Unaweza kuwa mzuri sana kwenye mambo ya kutafuta masoko, lakini unaweza usiwe mzuri sana katika maeneo ya controls pamoja na governance. Kwa hiyo inategemeana. Lakini ambacho sisi tulijifunza kutoka kwa hawa ambao walikuwa washiriki wa hii program ni kwamba kuna maeneo ambayo themes zinafanana, ambayo yanaonekana kama mahitaji yanafanana katika hayo maeneo. Mojawapo ni pamoja na talent management. Katika nchi yetu ambayo inaonekana kuna ombwe kubwa sana kati ya elimu ambayo inatolewa katika vyuo vyetu na mahitaji ya waajiri.
Sasa hiyo program ambayo inasimamiwa na DSE ni muhimu sana kuweza kuwaletea wale wafanyabiashara uwezo wa kuweza kutenganisha vitu kama hivyo. Na unakuta biashara nyingi zikishaweza kufikia mahali ambapo muundo unakuwa ni mzuri, kwanza zinafanya kazi zaidi kwa weledi, zinaaminika zaidi, zinajenga masoko ambayo yanawaamini zaidi, lakini pia wanapokuja sasa kurudi kwenda kutafuta mitaji ya kupanua zile biashara zao, mtu anaangalia anaona, hii biashara inaendeshwa kiweledi, ina bodi. Na unakuta kwamba ile bodi ina watu ambao wana weledi wa mambo fulani fulani.
Kweli mtu ambaye ni ana biashara yake changa au ni ndogo na ina labda ndio kama imeanza, ina wafanyakazi wachache, mtaji sio mkubwa sana, soko bado halijapatikana vizuri, mifumo haijawekwa sawa sawa, ni kuja kupata uelewa pamoja na maarifa na ujuzi ya jinsi gani unatakiwa kuenenda katika njia ambayo ni itakusaidia kuwa endelevu na kwa muda mrefu. Kwa sababu ni kama nilivyosema, ni programu ambayo inagusa maeneo mbalimbali ya kimsingi katika biashara, maeneo ya fedha na upatikanaji wa mitaji, maeneo ya utawala bora, jinsi ya kuwapata wafanyakazi wazuri na kuwatunza, lakini vile vile mifumo, maeneo kama masoko, jinsi ya kupata masoko, jinsi ya kuenenda Na hizi mamlaka ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia maeneo mbalimbali ya kibiashara, ni jinsi gani unaweza kuhusiana nazo katika njia ambayo ni chanya.
Wakati tumeenda DSL, program DSE, tumejifunza sana namna gani ku handle family business pia, kwa sababu kwenye Tanzania family business haiendi zaidi ya generation miwili. Sasa hivi mimi ni generation watatu nilivyoingia, so very few companies tumefika hadi generation ya tatu, na kuendelesha vipi mbele tumepata ideas mengi, na sasa hivi sisi ningependa Rain International tuwe listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange.
Tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa tunaona kama hatupaswi kuyafanya, ambayo tulikuwa tunafikiria yanafanywa na wafanyabiashara wakubwa tu. Mengine tunayafanya lakini bila utaalamu wa kutosha, hatuweki rekodi vizuri, tunachanganya umiliki. Leo mimi ndo mmiliki, huyo huyo ndo mtunga sera, huyo huyo ndo mwendeshaji wa biashara. Kumbe biashara haitakiwi hivyo, inatakiwa ifanywe kutokana na eneo moja moja ili iweze kukua.
Kabla na baada ya hii program mabadiliko yapo. Unajua mabadiliko makubwa yanaanzia hapa. Haya ndio mabadiliko makubwa. Mabadiliko yakishatokea hapa, huku wengine yote mabadiliko yanatokea. Lakini mabadiliko chanya yanatakiwa yaanzie hapa. Macho yanatakiwa yafunguke, akili ifunguke, uone uhalisia. Kwa hiyo kutokana na hii program nimejifunza vitu vingi. Vitu vingi ambavyo vingine tumeshare na wafanyakazi wengine kulingana na kile ambacho wanachokihitaji. Mtazamo wa kibiashara, mtazamo wa kampuni, kwamba lazima mtu aweze kufikiria kwamba unaweza ukawa unafanya vizuri au uko kwenye malengo. Zile hatua unataka kupiga hatua moja, umepiga hatua moja, uko vizuri. Lakini lazima uwe uanze kufikiria kwamba kampuni yako inatakiwa ifike wapi. Ifike wapi? Sio kwamba tu umeweza kununua gari, umeweza sasa hiyo sio tena akili hiyo tena. Sio kama umeweza kuwa na kampuni, umekuwa na wafanyakazi unalipa mishahara. Hapana.
Fursa kama hii inasaidia kwenye issue ya mentorship kwa ujumla, namna gani wanaweza kujiendeleza kutoka kwenye kile kitu ambacho wanachokifanya, kama ni wanatoa huduma wanafanya kazi za kutoa huduma au kutoa product zote kwa ujumla, unaweza kupata mentorship na itakusaidia. Lakini pia kikubwa kingine ambacho nilikipenda pia na nadhani kitasaidia na watu wengine, modi ya ufundishaji kwenye hizi fursa kama ya DEAP ilikuwa ni nzuri kiasi kwamba inampa kila memba fursa ya kudiscuss challenge anazokutana nazo na namna gani ya kuzi overcome.
Kwa hiyo program hii hapa ilisaidia sana kuturudisha kwenye mstari na kutukumbusha kwamba sisi tuna destination ya kufika. Hata kama tunaweza kuweka mafuta kwenye hii gari, lakini destination yetu ni wapi na kwa nini tunaenda huko? Kwa hilo ndio jambo la msingi sana ya hii program, kwa sababu unakutana na watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao wameshapita kwenye makampuni makubwa. Ku name the few kama kina Mama Muro. Ni watu ambao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo unapokaa nao hujilinganishi tena wewe na Ncode ambayo ilikuwepo jana. Hujilinganishi na yule mwenzako ambaye umekaa naye pembeni. Unaanza kupata picha kubwa zaidi.
Mfanyabiashara ambaye kweli ana sifa ya ufanyabiashara huwa ni mtu wa kujifunza kila siku. Huwa haamini kwamba anafahamu kila kitu. Huwa ni mtu anayetafuta mbinu mpya za kuendeleza biashara yake. Na inaonekana dunia nzima, biashara yako ukitaka kuikuza kama mfanyabiashara, lazima ukubali kwamba hutaweza kujua mambo yote. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kila kitu. Ni vizuri ukaja ukajua, dunia inakwendaje sasa hivi, mimi najifunza kitu gani sasa hivi, niongeze ufanisi gani katika shughuli zangu hizi ninazofanya.